Bana, mimi naitwa Vido Vidoxi, ni usiku wa Zombie. S2Kizzy producer muziki wa Bongo Flava ambaye usiku wa leo anafanya vitu mbalimbali. Mimi ni reporter wa Entertainment Tanzania. Karibu kufahamu yaliyojiri hapa, amealika wasanii mbalimbali. Kumbuka S2Kizzy ndo producer ambaye amefanya hit song nyingi sana za muziki wa Bongo Flava. Njoo. Hawa ndio wakali ambao wametengeneza Enjoy ambayo inafanya vizuri sasa hivi, imekuwa trending na bado haina video. Diamond Platnumz.
Shwari.
Bana, hongereni sana.
Shukrani sana.
Video haijaja na ulisema kwamba umejiandaa kwa ajili ya kushuti na baada ya hili itatoka video. Unawaambiaje, video imeshutiwa?
Video ishashutiwa lakini tuliona tusidistract siku ya Zombie, tuiache shine siku yake ndio vizuri, afu si video itafuata.
Ulikuwa kuna kitu ulikuwa unawaambia sana mashabiki kuhusiana na kutarget soko la nje, hasa wanavyoiona Enjoy, watu wanakosoa, lakini wewe unajua nini ulikuwa unafanya. Unawaambiaje kwenye hilo?
Unajua mashabiki wetu wa nyumbani wanapenda sana tukitoa nyimbo zenye maneno ya kuzungumza ambayo watayatumia either kwenye party au kwenye mahusiano. Kwa bahati mbaya hayo maneno wanapenda kwa Kiswahili. Ukiweka maneno nje watu hawaelewi. Kwa hiyo inabidi nje wanapenda nyimbo za vionjo, kwa sisi tunaimba Kiswahili. Ukitaka nyimbo ya kimataifa, either uimbe Kizungu au weke vionjo. Mabebi nimeimba kwa Kizungu, ndio maana unaona Nigeria imekaa namba 1 pale na sehemu zingine. Shu ilikuwa ni nyimbo ya vibe, ndio maana unaona wacheza wazungu wengi, alafu Enjoy nyimbo wa Tanzania. Kwa kila sehemu nyimbo na sehemu yake. Sasa mashabiki wakati mwingine ndio wanavunjaga moyo wana muziki. Mtu akitoa nyimbo yake ya mpinduko wanaanza kumshambulia, kumtukana. Mfano, kuna kipindi Jay Melody alitoa nyimbo yake ya piano, wakamshambulia, nyimbo yake ilikuwa nzuri. Kwa akamkatisha tamaa. Wacha wasanii wajaribu jaribu. Unajua muziki huu kuna nyimbo nyingine ya kuna wakati unaweza kuona nyimbo inapendwa sana ukashangaa nyimbo kwa nini inapendwa. So kila nchi ina soko lake na muziki wake. Kwa hiyo wanamuziki wanapojaribu muziki wasiwashambulie. Watu wache sisi wenyewe kwa wenyewe tunataniana, tunachekana. Yani sisi we do it for fun. Kama unavyoona Simba na Yanga na nani, yani tuna enjoy sisi wenyewe. Lakini mashabiki wasiwakatishe tamaa wanamuziki, waache wajaribu jaribu vitu tofauti. Ukiangalia ile challenge za show, wazungu watupu. Wazungu, yani ni wa China, unajua hivyo. Kwa hiyo ina maana ningesikiliza watu ile nyimbo ningekatia tamaa. Sasa hivi inazidi kupiki, imewekwa kama international piano, unajua hivyo. Lakini ukiangalia huko nyumbani nyimbo zetu sio tunazipenda. Unaona kwa mfano kama nyimbo tumeachana lei, ambie siye mbwa kawao paka, wajifunze zungumza kwa mipaka, demu wake akufosi washanapa, shobo zake mwenyewe kaita. Wanataka maneno kama hayo. Sasa maneno kama hayo hata nikiimba mazuri, ila kwa watu wa nje hawezi kuelewa. Kwa hiyo nje nataka chuku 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 chuku. Ndio unakuta tiki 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 tiki. Na mimi nimekazania malungu wale ki kama wazungu mnacheza malungu mpaka mkome, ndio hivyo.
Sawa, uliahidi trending kwa
Ukiangalia hata nyimbo zangu nyingi za kimataifa kana nazitoa, Bongo zilipondwa. Wakati natoa Nana ikukubalika, Marry You ikukubalika. Hata Jeje walikuwa wacheka msuruali tu, walikuwa na huo msuruali, yani unajua hivyo. Nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo wakati mwingine kuna dunia nyingine zina nyimbo zao ambao sisi wanamuziki wao kazi yetu ni kufikiria na kufanya research, tukaona okay, ngoja tutoe nyimbo hii ili tukawakilishe nchi yetu. Kwa hiyo I'm so proud of kila mwanamuziki. Of course wanamuziki wengine tunazinguana, lakini nothing serious. To me it's not serious. Tunachaluana, ile game ilikuwa imelala sana. Lazima tuamshe. Na sasa naona game imeamka. Anga kama show ya Zombie leo imejaa. Sikumbuki mara mwisho show kuja hivi lini. Lakini kwa sababu kuchaluana na nini, and shout out to everybody, kila mtu nyimbo zake alizotoa ni nzuri, ni kali na tunazipenda zote.
sawa, neno langu moja, Zuchu ametoa trending Enjoy.
Wakati tunatoa nyimbo tulisema ni sisi na watu tunaheshimiana nao na familia yetu. Ndio tulisema hivyo. Hebu akaipitia ile posti. Na ndio maana unaona yani trend bado ipo kwenye familia. Trend iko kwenye family, unaelewa? Na tulisema mwanzo, bana jamani, tukiingia trend hapa tutakaa mpaka mwakani mwezi wa kwanza. Jux kanishauri kasema tupeleke mpaka mwakani Disemba kwa sababu tuna mashine nyingine tunaiachia tena na Jux ujue.
Na Jux wewe.
Ushaelewa kwa pakiti. Kwa hiyo mpaka Disemba mwakani. Na tukasema pale tutawaachia familia zetu, watu waheshimiana nao. Of course hiyo sio for fun, hiyo ya ukweli.